Asijenge? Rais Ruto ajenge asijenge? Bora wewe ndugu yangu Basil ukuwe muungwana, tusafiri pamoja. Hakuna haja ya kuregarega na umepata usaidizi wa watu yako. Kwani ulikuwa unatafuta nini ingine? Si ni barabara za Yatta? Si ni maji ya Yatta? Si ni land registry? Kwa hivyo wewe, wao wananchi ambao ni bosi wako wamenikubalia mimi tutembee karibu, nikusaidie. Ndio ile mambo rais anataka ifanywe, nikuharakishie, niende nikufungulie milango kwa mawaziri, kwa ma PSs, si namna hiyo eh? Si mmemkubalia? Mmekubalia Basil huku, mmekubalia Basil tufanye naye kazi kwa maendeleo yenu. So hiyo kazi nitafanya, na vile vile mmempatia ruhusa. Mimi nikiwasikiza, mumempatia ruhusa pia ya kwamba asithubutu kuwa kama viongozi wengine hawana msimamo, alafu anakula fare. Ama wazee mnasemaje? Wazee mnakubaliana na mimi? Wazee mnakubaliana na mimi? Very good. Hata wazee wamesema, nao watu sio watu waongo. Vijana pia wako rada. Vijana hoye! Vijana hoye! Wacha nione tu tamu ya Basil, tu tamu ya Basil. Vile vile vijana kidogo baadaye. Vile vile kuna hiyo barabara mpya amesema niende nikamsaidia atafute, si namna hiyo, kutoka Ndalani kwenda Kiwanzani. So hiyo vile vile tutaenda tuitafute. Mambo ya stima amesema tumuongezee sijui vijiji 40. Hiyo tutakusaidia my friend, give me the list, let a list, twende tutafutie watu yetu stima. Hiyo ndio leadership ambayo tunataka. Vile vile mambo ya maji, watu wa National Irrigation Authority wako hapa na wale mainjinia wanaongoza hiyo sehemu ya National Irrigation Authority ya Kenya ni vijana wa kutoka hapa Ukambani, na hiyo kazi wamepewa na Rais William Ruto. Si namna hiyo? Si nilisema Kenya ni moja? Hiyo National Irrigation Authority, mdosi wa hapo ule ambaye ni chairman wa board ya National Irrigation Authority anaitwa Engineer Maloki, ako hapa. Mmeona huyo Engineer Maloki eh? Pia CEO, Chief Executive Officer wa National Irrigation Authority anaitwa Engineer Mwasia, kijana wa hapa Masako. Alafu unasikia kuna watu wengine huko wako na uchochezi, sijui ukabila, sijui wapi. So we must put the country together and every part of the country has good people who can serve Kenya. To serve Kenya generally, even as they support the areas where they have come from. Kwa hivyo vile vile registry ndio hiyo tumefungua leo, na mimi najua kuna mambo mengi iko masoko. Kabla nifike hapa, nimepitia pale soko yetu pale ya Kithimani, 60% complete. Contractor alikuwa amezubaa kidogo for the last one month. Nimemwambia akazane the next 2 months amalize hiyo soko, ndio tuweke vile vifaa vinahitajika. Nataka before the end of this year, Rais akuja atufungulie hiyo soko ikiwa imekamilika, ndio isaidie mama mboga, isaidie wachuuzi, tuwatoe kwa vumbi, tuwatoe barabarani, tuwatoe kwa mvua, kwa sababu akina mama wote wa Kenya, hata wakiwa mama mboga, vijana na wanaume wa Kenya, hata wakiwa wachuuzi, wanahitaji mahali safi ya kufanyia biashara. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Kenya mzima tunajenga masoko zaidi ya 600. Hii program ya masoko na ile vyumba tunajenga vya affordable housing na hostels imeajiri Kenya hii zaidi ya vijana 600,000 in every county.
We have affordable housing, we have markets, we have hostels, and we want every part of Kenya to benefit. Na hizi markets zitaleta ustaarabu, hata kama biashara yako ni kidogo, ifanyie mahali pazuri, ndio hata customer ambaye ako na pesa zaidi hawe na intention ama awe na sababu ya kukuja mahali unauzia, kwa sababu ni mahali pasafi, akupatie pesa, hata wewe uongeze pesa yako, ukuwe mtu hata wewe uko tajiri kama Wakenya wengine. So mimi nataka niwashukuru sana, tuendelee namna hiyo. Na hii Yatta hii, mimi hii ni mwanzo, hata sijaanza hii maneno ya Yatta. Mimi sitoki area hii, hii Masako hii, hii Kitui hii, hii Makueni, hakuna mahali mimi naenda, niko area. Mimi nikienda Western narudi Ukambani, nikienda Central narudi Ukambani, nikienda pale Coast narudi Ukambani, nikienda Northeastern narudi Ukambani. Si namna hiyo? Ndio tutengeneze urafiki mzuri, na sio urafiki wa bure, ni urafiki wa maendeleo, wa kazi ambayo ni ya manufaa kwenu, kwa sababu hii registry sio ya watu wengine, ni yenu. Ni kweli, si kweli? So mimi nataka niwashukuru kwa sababu hiyo safari, Mungu akitujalia, tutasafiri pamoja. Mimi nawaomba tudumishe amani katika jamii yetu na katika taifa letu, kwa sababu hatuna mahali pengine, hatuna nchi ingine ambayo tunaweza ishi. Nimeona mara kadha kwa kadha tumekuwa na matatizo ya kiusalama, na hii matatizo ya kiusalama mara nyingi inaletwa na viongozi wa kisiasa. Na mimi nataka niseme ya kwamba viongozi wote wa siasa, wawe mlengo wa serikali, wawe mlengo wa upinzani, hakuna kiongozi ako na ruhusa ya kuhatarisha usalama wa taifa la Kenya. It doesn't matter if you are supporting the opposition or you are supporting the government side. Our national security and stability is paramount. We must say no to all forms of violence and the misuse of young people to transact politics. Ndio tunasema tuwe na mashindano ya sera. Mimi nimekuja hapa nimejitetea. Mimi nimetetea serikali. Mimi nimetetea rais na nimemtetea sio kwa chuki, sio kwa kuleta matusi. Nimeleta hapa program ambaye rais anafanya hapa, mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya land registry. Wale wengine ambao wanashindana na sisi pia wakifika hapa, msiwakubalie ati wao wako na ruhusa ya matusi na vurugu na kuleta mambo ya ukosefu wa usalama katika sehemu hii. Sisi zote tushindane, nani ako na ajenda zaidi ya mwingine ya kusaidia vijana wa Kenya wapate kazi, ya kusaidia kina mama wafanye biashara zaidi, ya kusaidia wananchi wapate barabara. Hiyo ndio mashindano tunataka, sio mashindano ya vurugu, chuki na ukabila. And I want to tell you, as a country, we must draw a line between politics, violence and criminal activity. Hatuwezi ati kujisingizia siasa. Tuwe na nchi ambaye tunachoma mali ambayo imetafutwa na wananchi na jasho yao, alafu vijana wanachochewa, wanapewa pesa kidogo, wanachoma supermarket ya mtu ati kwa sababu kuna maandamano. Wewe fanya maandamano yako, sema ile hutaki, sema ule hautapigia kura. Ukimaliza kusema enda nyumbani. Hatuwezi kukubali ati kwa sababu kuna maandamano unachoma supermarket ya mzee ambaye ako na miaka 60, ako karibu miaka yake ni kidogo imebaki, amefanya kazi akiwa kijana, ametafuta mali kidogo. Hiyo mali ni ya kusaidia watoto yake. Hiyo mali imeajiri vijana watano ndio wanauza hiyo supermarket, alafu mnachochea vijana hao hao wakuje wachome mahali hao vijana wenzao wanafanya kazi. Hatuwezi kukubali. Niseme nisiseme?
Wewe kuja na siasa yako. Iko watu wengine wa no term, iko wengine wa half term, iko wa one term, iko two term, iko four term, iko long term. Hiyo yote imekubaliwa. Niseme nisiseme? Siko watu ya no term, iko watu wengine wa half term, iko one term, iko two term, iko four term, iko long term. Sasa kila mtu ako na haki, haijalishi, lakini mambo ya kuvuruga amani ya taifa we cannot allow. Na nirudie ndio mnisikie, na naongea nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na nikiwa nimepata ushauri wa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni kiongozi wetu. Hakuna mtu wa rangi yoyote, dini yoyote, kabila yoyote, jinsia yoyote, umri wowote, siasa yoyote atakubaliwa kuvuruga amani ya taifa akijisingizia ya kwamba anafanya siasa. Wale wanaunga mkono serikali, wale wanaunga mkono upinzani, mjiepushe na kuvuruga amani ya taifa, kwa sababu hatutakubali kama serikali taifa letu livunjike vunjike vipande kwa sababu ya mambo ya kujifanya ati ni siasa tunafanya. Niseme nisiseme? Akina mama hoye! Akina mama mnakubaliana na mimi? Wazee hoye! Wazee mnakubaliana na mimi? Vijana hoye! Vijana mnakubaliana na mimi? Wacha nione wale wanakubaliana na fireman. Very good. Niliwaambia leo ni leo. Eh? Niliwaambia leo. Niliwaambia leo. Yes, kwa hivyo tuweke amani, tupende nchi yetu, tusaidiane hata kama tuko na mirengo tofauti ya siasa, tusaidiane bila kutusiana, bila kuharibiana heshima, na tudumishe umoja. Na mmesikia juzi siku ya Jumapili nilikuwa pale Embu, kuna watu wengine pale wanaosema sijui tugawanye, sijui sehemu hii, sijui sehemu ingine ya Kenya, sijui sehemu hii iende huko. Mimi nataka nirudie nikiwa hapa Yatta Masako, Kenya ni moja, taifa letu ni moja, jamii zote za Kenya ni Wakenya na hii ni nchi yao. Hakuna mtu ataruhusiwa kuleta mambo ya kugawanya wananchi kwa misingi ya kikabila ama dini ama umri. Kenya ni yetu sisi zote, na lazima sisi zote tutembee kama ndugu na dada wa taifa moja. Si namna hiyo? Wewe ukitoka hapa ukienda Western unajisikia ukiwa nyumbani. Ukitoka hapa uende Pwani unajisikia uko nyumbani. Ukienda Garissa unajisikia ukiwa nyumbani. Ukienda Meru unasikia ukiwa nyumbani. Haijalishi ulizaliwa hapa Yatta. That is the Kenya we must build. Hii ujinga ingine we cannot allow. And I assure you, we will not allow. It is not possible. Na hiyo mambo ya kuvuruga Kenya sio mambo ya siasa, hiyo ni mambo ya ushetani. Ni kweli si kweli? Si ni ushetani? Mambo ya kuvuruga nchi na taifa na jamii, hiyo ni mambo ya kiushetani. Na rais amesema enough is enough is. Wenye wa masikio, wale wako na masikio wamesikia. Ni leo si leo? Wewe Basil, unajua Basil ameniambia, alikuwa ananisukumanga sana. Wacha saa hii anajaribu kuhepa hepa hapa. Saa hii anataka kuhepa hepa hapa namna hii namna hii, ananisukumanga sana. Anapiga simu kama 200 siku moja, na anaandika message kwa WhatsApp, kwa Instagram, kwa everywhere. Messages hapo. Sema wewe fireman nakutafuta, iko barabara imekwama. Wewe fireman nakutafuta, iko stima ya watu ya Yatta imekwama. Na anasumbua rais. Sasa alikuwa ameniambia kuna padri wetu wa hapa Ndalani Catholic Parish, ule ambaye huyu padri ndiye ametuongoza kuombea hii jengo.
Na huyu Basil aliniambia huyu ni padre wake, na alikuwa ameniambia nisaidie ujenzi wa hiyo kanisa. Nikubali nikatae? Nikubali nikatae? Wangapi wanasema wanakubaliana na mimi? Yeah. So we Father, don't worry. Mimi na Basil tutapangana. We will support you Father, ndio ujenge kanisa. Umetuombea jengo letu, ndio wale wananchi watakuja hapo wapate huduma nzuri na wasiitishwe hongo, kwa sababu hongo ni mambo ya kiushetani. Hiyo ndiyo mambo inaharibu nchi yetu, mambo ya corruption. Ukiwa afisa wa serikali, tosheka na mshahara wako na ile mali umetafuta na jasho yako, si namna hiyo? So we padre, kwa kutuombea ndio tusikuwe na ufisadi hapo, ama wananchi wateswe, kuwe na mahali pazuri pa kupata huduma. Tutakusaidia pia kujenga kanisa, na mimi na basi tutapanga. Mwisho mwisho kabisa, unajua nilikuwa hapa last year hapa Yatta. Hiyo siku basi la kukua bado tulikuwa tunaongea, lakini alikuwa mbali kidogo, so aliniambia, alinipatia ruhusa kukuja peke yangu. Niseme nisiseme? Nilikuja empowerment hapa last year, lakini nilikuwa na ruhusa ya mwenye hapa, huyu Basil. Nikajaribu kumwambia twende, akaniambia niko hapa tu, nova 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 tina nova nova, akanipanga. Nikamwambia it's okay, usikuje leo, lakini next time ile land registry tukifungua ukue hapo. Sasa hiyo siku tulikuwa na wale marafiki zetu wengine ambao tunafanya nao mambo ya siasa, na iko msichana yenu hapa moja anaitwa Anastasia Mwendo. Huyo ndio tulikuja naye, lakini pia alikuwa na ruhusa ya Basil. Alikuwa anajua Deputy President anakuja, Basil akamwambia kwenda pale mtengeneze hiyo empowerment, na ikafaulu. Kwa hivyo pigieni huyo msichana wenu Anastasia Mwendo, hata yeye ni fire, ni fire, si fire? Huyo Anastasia ni fire, si fire? Lakini sasa nimemwambia kwa sababu tuko timu moja, wasivurugane na Basil. Yes, namna hii namna hii, tupangane namna hii namna hii namna hii. Sio ndio kazi ya fireman? Niunganishe waya ama mnataka huyu msichana wasumbuane na Basil? Pana pana pana. Tutazama. So mimi hiyo kazi muniachie, kwa sababu tunahitaji Basil mbunge wetu na huyo msichana wetu pia ni kiongozi wetu. Tutajua tu vile tutapanga namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii. Niseme nisiseme? Siku ile tumekuja hapa na Anastasia tukiwa na baraka ya Basil, tukachangishia vijana, lakini kuna kanisa moja pale pia ya Katoliki inaitwa Ngombolo Catholic. Siku hiyo huyu Anastasia akawaombea msaada kidogo. Leo nimekuja na hiyo msaada ya hiyo kanisa, nimesikia wako hapa. Wewe Anastasia, hiyo message ukitoka hapa unaenda nayo kwa hiyo kanisa, ndio nilipe madeni. Mimi sitaki nikirudi hapa mwanze kunidai, fireman ulisema hii haikufanyika, si ndio? Sisi tunakuanga very serious, hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi. So hiyo mambo ya hiyo deni mimi nalipa leo, na huyu Anastasia amenisukuma sana pia, ananikumbusha, unajua ulisema hii kanisa itasaidia na makanisa mengine ambaye viongozi wenu watatuambia, tutaendelea kuwasaidia. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Sasa mshike ID.
Hawa wakuje hapa hivi wasimame.
Asante. Ala.
Ndio.
Yes.
Vijana hoye! Ala, kumbe
Yes.
mlijua hiyo maneno.
Ile bahasha wanawekelea.
Ala, muko na hiyo maneno? Ala, asante. Hao vijana wangu mnione kando, mnione ya nyuma ya tent.
Eh?
Bas, thank you very much.
Apewe.
Wewe hao vijana wangu wameimba happy birthday. Hakuna mtu mwingine ameimba happy birthday. Mchunge hao vijana. Bas, iko maneno mawili ya haraka, dakika moja. Iko mambo ya sub county. Hawa huyu Basil na viongozi wenu wamekuwa sukuma sana tuwe na sub county hapa Yatta mpya, na rais ameniambia kwamba nihakikishe hiyo mambo ya sub county tumekamilisha. Nikitoka hapa nitatafuta watu wa Wizara ya Usalama wa Taifa tuhakikishe kwamba hiyo sub county imetoka vile viongozi wenu wamependekeza na vile rais amependekeza. Vile vile kuna maneno ya vitambulisho pia. Huduma Center ambaye tu iko hapa, tunataka ID, vijana muende mujiandikishe vitambulisho, kwa sababu kitambulisho ndio itakuruhusu ule kadi ya kura, ndio tusonge mbele pamoja. Na vile vile mambo ya vijana wa hapa kupata kazi nimesikia, na mheshimiwa, tumekubaliana vile vijana wawili hivi tutawatafutia kazi, mimi na Basil na waziri tutapangana. So Basil ataniletea ndio tuwaajiri, not necessarily here but we'll find them something to do. Sindio? Huduma Center is almost over. So na yes, kwa hivyo hiyo mambo yote tutaweka hapo. Kuna kitu kingine nimewacha, unanisukumanga sana wewe Basil. Kuna viongozi mwingine hapa nataka nitaje nani? Aspirant wa women rep anaitwa nani? Frida ni fire, si fire. Mnajua huyo msichana unaitwa Frida? Huyu nimeambiwa na Basil nitangaze ya kwamba huyu Frida Wendo anatafuta kiti ya women rep. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Frida Wendo. Frida Wendo. Kwa kazi ingine.